Masanja Television, we do gospel.
Shalom shalom, Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa ninaitwa Nabii Olivia wa Elisha, nimeokoka, ninampenda Yesu. Ni kipindi cha Pasaka. Pasaka ni kipindi ambacho tunakuwa tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi kizuri sana ambacho Yesu alikuja kuleta ukombozi hapa duniani. Ni wakati ambao sisi ambao tumeokoka tulipokea neema ya kuokolewa, tunakumbuka ile kazi aliyofanya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja akafa msalabani, akafufuka katika wafu. Kwa hiyo lile tendo ndio hilo ambalo sisi tunalisherehekea na kulikumbuka. Sio kwamba na yeye yupo kwa wakati ule, tupo naye katika ulimwengu wa roho kwa sasa. Na kazi yeye alimaliza akaenda zake akatuachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivyo, Mungu akubariki. Somo la kufunga ni somo ambalo ni pana, na ibada ya kufunga ni ibada ambayo ni ibada hasa binafsi kwa mtu binafsi, kutokana na uelewa wake kuhusiana na kufunga na kutokana na uwezo na maelekezo ya kibiblia kuhusiana na kufunga. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini yeye alifunga usiku na mchana na sisi kwa nini tunashindwa kufunga. Ni kwa sababu mwisho wa siku pia Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Sasa sisi tuko katika huu mwili ambao huu mwili una sheria, ndio nikasema ni somo ambalo ni pana, lakini unaweza wewe ambaye unanitazama na unanisikiliza ukafunga, itainua zaidi imani yako na kukuimarisha zaidi kiroho. Mimi kwanza nimeokolewa kwa neema kubwa ya Mungu, kwa hiyo siishi kwa sheria ya kitu chochote. Ninaishi kwa sheria ya Roho wa uzima, ambacho Mungu anachoniongoza ndio kile mimi nitakifanya. Kwa hiyo wale ambao hawaamini katika vitu fulani fulani hatutakiwi pia kuwahukumu, kwa sababu wana uelewa tofauti na ambavyo wengine wanaelewa. Na wale ambao wanaamini katika kufunga pia kuna elimu na maelekezo na maongozi edha ya kimungu ama ya kibinadamu ambao wanakuwa wameyapata, na ndio maana haitakiwi kujiwekea sheria kwamba nifanye hivi ama hivi nisifanye. Unatakiwa kufanya kile ambacho unakiamini. Pasaka hii kwanza ninaona ina utulivu na amani, watu wametulia, hakuna vurugu yoyote, hakuna matukio yoyote kwenye nchi, kwa matukio ya ajabu ya kututisha, ya kutusumbua. Ninaona Mungu ameikumbuka nchi yetu, na naweza tu kusema shetani alitaka kututishia na ugonjwa huo wa dengua, lakini Mungu yuko kazini kwa ajili pia ya kutatua. Kwa hiyo Pasaka hii naiona ni Pasaka ya tofauti, ambapo watu wanapoenda kusherekea wanaenda kuinuliwa na kubadilishwa kabisa katika jina la Yesu. Kwa sababu ukisoma hiyo Wakolosai 1:3 na ile 4, anasema tumekufa na kufufuliwa pamoja na Kristo. Nina uhakika katika Pasaka hii maisha ya kila mtu anayenisikiliza hayawezi kuwa tena kawaida, kwa sababu uko ufufuko unaoendelea katika maisha ya watu na unaoonekana wazi. Unaweza kuona nchi imetulia, kuna amani. Ibada yetu ya Pasaka tutasherehekea pale Sinza kwa Remi, ndipo kanisa lilipo Dar es Salaam, Tanzania. Ninakuwa naongea na mtu moja mmoja kila siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni, na siku ya Alhamis, na kesho kuanzia saa 4 nitakuwa kanisani. Tutakuwa na ibada nzuri sana pale ya udhihirisho wa nguvu za Mungu na unabii na neno la Mungu. Ni kwa wewe ambaye unataka kuniona, kupiga simu 0742 42 49 18 na 0712 780 402. Piga simu mahali ambapo pana Mungu. Watu huwa wanapanda ndege, wanapanda meli, wanapanda magari, wanakuja kukutana na nguvu za Mungu. Na wewe ambaye unanitazama, njoo ukutane na nguvu ya Roho Mtakatifu ikufungue, ikuuishe na ikuweke huru. Na ni kwa jina la Yesu tunaokolewa. Nina uhakika kesho Utakapofika ibadani, kifungo chochote ulichokuwa nacho kinaenda kukatika. Ule ufufuo, tunapoenda kusherehekea kufufuka, nitakuombea. Na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Karibu sana na Mungu akuinue.
Masanja Television, we do gospel.